Watu wanakizungumza sana, lakini Ehe, mimi nikatamani tuanze kutoka kwenu, na tukianza na bingwa, twende kwa mtiririko kwa kushuka chini.
Nani anatoka, nani anaingia?
Bingwa amecheza na amemaliza kila kitu, sasa hivi anajiandaa kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwenu ninyi ni wachezaji gani ambao mnawaona kwamba hawa bwana inabidi wapishe quality nyingine ya juu kabisa kwenye kikosi cha Young Africans?
Ukweli ni kwamba Yanga wameshinda ubingwa, lakini kikosi chao kinahitaji maboresho. Yanga hawajengi timu, Yanga wanaboresha kikosi kwenye maeneo kadhaa. Kwa mfano kwenye eneo la ushambuliaji ameondoka mshambuliaji ambaye amefunga magoli mengi kwenye misimu hii miwili kwenye kikosi cha Yanga kwa maana ya Prince Mpumelelo Dube. Kwa hivyo pale panahitaji mchezaji mbadala ambaye atakayekuja sasa awe na uwezo kama wa Dube au zaidi. Na inapendeza zaidi akija mshambuliaji mwenye uwezo ama ubora kuliko ule aliokuwa na Dube, kwa sababu Yanga ni timu ambayo inakuwa, yani ilishafika kwenye level fulani, sasa inaendelea kupanda ngazi. Sasa timu ikiwa inapanda ngazi haihitaji aina ya wachezaji wale wale wajirudie kwenye kikosi, inahitaji watu wapya ambao either wanatoka chini wanapanda juu, wako kwenye kuprogress, au wanatoka kwenye kuprogress wanaitafuta piki. Yanga ndio inawatafuta hao wachezaji ambao hawa ndo wanahitajika kwenye kikosi. Yanga labda wachache utahitaji wachezaji ambao walishafika kwenye peak, sasa wanaanza kushuka taratibu, bado wako grafu yao inasoma, wanashuka taratibu, lakini vinginevyo Yanga wanahitaji mshambuliaji wa kati, lakini kama haitoshi kikosi cha Young Africans ukikitazama kinahitaji wachezaji hatari wanaotokea pembeni. Leo hii hatuombei, hatujui Pacome atarudi lini, lakini Pacome hata angekuwepo, unaangalia mbavu nyingine, nani anacheza mbavu zingine, unagundua kuna uhitaji wa winga mwingine, kwa sababu mimi Edmund John, Mwanengo au wote mimi kwangu bado naona hawajafika kwenye daraja ambalo Yanga pengine walikuwa wanawatarajia. Unajua, kwa mfano yule Clement Mzize kuna daraja fulani hivi aliliseti, na Yanga kumkosa Mzize msimu uliomalizika kwao imekuwa changamoto.
Ndio.
Mzize level alikuwa amefika, achana na akicheza mshambuliaji wa kati alivyokuwa akitokea pembeni, Mwanengo, Edmund, Ecua alikuja hapa, Buba Jeme, hakuna hata mmoja aliofikia daraja hilo la Clement Mzize. Kwa hiyo I wish him all the best, awepo msimu ujao tumuone awe na mwendelezo wa kiwango chake, lakini mimi ukiniuliza kwa Yanga maboresho makubwa yanahitajika kwa beki wa kati mwingine. Beki wa kati pale kumeonekana kuna shida, kunahitajika mtu aidha aje mwenye uwezo kuliko aliyokuwepo pale, au aje mtu ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kuwa challenge waliopo mabeki wa kati pale kupandisha level zao za kucheza. Kwa hivyo mimi kwangu mshambuliaji wa kati, winga, beki wa kati, sina hakika na mkataba wa Shadrack Boka. Kama hatuendelea basi aletwe mwingine ambaye ana uwezo mkubwa wa kumfanya Shabalala aendelee kupambana, kwa sababu kadiri ushindani unavyokuwepo wa namba kwenye eneo kama hilo la Shabalala, ndivyo wewe mwalimu unavyopata faida. Wale wachezaji wanaongeza uwezo, wanaongeza hali ya kushindana. Kwa hivyo mi kwa Yanga nafikiri hapo ndo kunahitaji maboresho sana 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 sana. Eneo la ushambuliaji wanahitajika washambuliaji pale, wanahitajika beki wa kati huku pembeni kushoto, lakini kwenye mawinga na kwenye Yanga wanatakiwa kuongeza nguvu. Lakini hapa kwenye namba 10 mimi sina shida, namba 10, namba 8 sina shida. Kuna Max Mpia Nzengeli, kuna Alani Okello, Mudathiri haya basi hawa mimi naona hapo Yanga wamejitosheleza.
Kabla Upete hujaweka maneno, nizungumze na mshindi hapa, mshindi wa pesa, na anasema nini baada ya kupata pesa, ndicho kitu ambacho nakisubiri kutoka kwake. Huyu ni miongoni mwa wale
Kitu ambayo haihitaji maboresho makubwa ni eneo la goalkeeping, halihitaji maboresho kwangu, lakini pia eneo la Kiungo mshambuliaji nambari 10. Sioni kama linahitaji maboresho yoyote. The rest kote kunahitaji mabadiliko kote huko, na I can see kwamba Pacome Zouzoua ataendelea kukosekana mwanzoni pengine mwa msimu ujao, inawezekana pia msimu mzima, sina hakika sana, lakini nakumbuka taarifa ya mwisho walisema atakosekana kwa wiki 6 kabla ya kufanyiwa tathmini kwamba atakaa nje kwa kipindi sijui unanifahamu.
gani,
Wiki 6 tunazungumza muda ambao Premier League pia itakuwa inarudi. Kwa hiyo maeneo yote yale yanahitaji maboresho makubwa. Namba 2 inahitaji ushindani. Namba 3 Chadrack Isaka Boka binafsi sioni kama anapaswa kuendelea kutegemewa hivyo. Nafikiri anahitaji proper replacement. Kwenye safu ya ulinzi wakati pale kwa Mwamnyeto, Job na Baka, nafikiri anahitajika kuongezeka mtu mwingine zaidi ya Sink. Anaweza kawapata baadhi ya Watanzania ambao wamejaribu kudeliver pia. Mfano kuna mchezaji yupo Mashujaa, nimeona pia anaitwa National Team, anaitwa Mohamed Musa.
Beki yule tuzo 4.
Amekuwa kwenye performance bora sana. Wanaweza kapunguza hiyo gharama ya kuleta mtu kutokea nje na wakaenda kuitumia kwenye maeneo ambayo ni aghlab ama ni ngumu kupata wachezaji wa ubora wa daraja la juu. Sababu ukiona Mohamed Musa mchezaji ambaye ni national team material, sidhani kama tuna changamoto kubwa kwenye safu ya ulinzi ya kati kwa hapa nchini. Tuna uwezo wa kupata wachezaji wengi tu walio bora na wakaweza kudeliver. Lakini kwenye kiungo wa chini kunahitaji mtu namba 6. Wingi ya kulia kunahitaji mtu haswa. Namba 8 pale kwa Lassine Kouma, nafikiri pia bado kunahitaji mtu fundi kweli kweli, yani mtu wa mpira. Namba 9 ndo kabisa Yanga wanahitaji mtu haswa striker. Namba 10 hawahitaji mabadiliko yoyote makubwa. 11 wanahitaji mtu. So kwangu ukiniuliza ni eneo gani ambalo Yanga naona kama hawahitaji mtu, ni haya maeneo mawili. Goalkeeping nafikiri waliopo wanatosheleza, lakini pia nambari 10. The rest maeneo yote yanahitaji reshuffle.
Chisano anatajwa Bakari Nondo Mwamnyeto, mkataba wake umemalizika na inasemekana yupo kwenye mazungumzo, lakini Mohamed Damaro anarejea Singida baada ya mkopo wake kumalizika na Yanga hawana mpango wa kuendelea naye. Amechomoka Dube kwenye eneo la juu ambalo lipo.
Kweli bwana Damaro anarudi Singidani? Haya bwana, safari njema. Ukweli ni kwamba kama Damaro anaondoka Yanga kurudi Singida, mimi kwangu ni uamuzi sahihi. Kwa nini? Kwa sababu walichokuwa wanakitarajia Yanga Damaro angekiofa, hapana, hajakamilisha hicho kitu.
Lakini si mzawa?
Hapana, hata kama unajua mimi kuna kitu nafikiri watu wanachanganya. Na hata nafikiri Ally Kamwe naye labda hakunielewa au tulitofautiana kwenye fikra. Unapofika daraja fulani la ubora kama timu, hata mahitaji ya wachezaji unaowahitaji hawawezi kuwa wa kawaida. Yaani watakuwa kuwa na wachezaji sublime, yani standard yao ni kubwa, sio substandard. Sublime players unahitaji hapo, yani daraja lao. Leo nitakupa mfano. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaifanya Real Madrid ibaki kule kule juu, Madrid wanajua ni wakati gani wanapaswa kumwacha mchezaji. Yani Real Madrid kuna wakati wewe unaweza ukamwona mchezaji mzuri kwenye timu yako, Madrid wakamwambia wewe, sisi kwetu matumizi yameisha. Umemuona Casemiro?
Ndio.
Manchester waliona mchezaji yule, wakampa na mshahara mkubwa. Real Madrid wao washamalizana naye, wakasema bana uzi imetosha. Wanajua ni wakati gani wanaachana na mchezaji. Na hicho ni kitu ambacho watu wengi wanakioverlook, wakati mwingine wanakisahau. Leo hii ukitazama Yanga na kule wanakotaka kwenda, kwa mfano kufika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, lazima kwa kile kikosi Yanga hawezi kwenda, lazima wafanye mabadiliko.
Ndio.
Sio kwa ubaya, lakini timu ilishafika daraja fulani la ubora ambalo linatakiwa kuundwa na wachezaji wenye ubora huo wa kuendana na ukubwa wa klabu na ubora wa klabu. Leo hii wewe huwezi ukawa na timu yenyewe ishakuonyesha inataka kukua, inakulazimisha, inakuonyesha inataka kufika huko.
Alafu aina wachezaji unaowaleta bado hawaendi na hii level ya huku. Unajua hata kuna kipindi FC Barcelona ili struggle, makocha wazuri wamekuja kina Ronald Koeman wanaondolewa, wamekuja kina Xavi wanaondoka na nini. Changamoto kubwa ilikuwa ni kupata wachezaji ambao wanafiti kule iliko Barcelona. Ndicho ambacho kwa Yanga kimetokea msimu uliopita. Balla Conte, Doumbia, Ekua hawakuwa watu ambao, Andre Boyeli hawakuwa watu ambao wanafiti yani kwenye mahitaji ya klabu. Klabu ilishafika kwenye ukubwa fulani hivi ambao ulikuwa unawahitaji aina ya wachezaji ambao nao wangekuwa wako huko wanaendana na level za klabu. Kwa hiyo kwa msimu huu Yanga wamepata nafasi nyingine ya kufanya sajili, wasajili wachezaji ambao wanaendana na hadhi na ushindani unaotakiwa kwenye klabu. Leo hii si hekima, si busara, si vizuri ukamleta mchezaji wa kigeni alafu anaenda kuanzia benchi. Sio kwa ubaya, hata Asinki hatoshi Yanga. Ndio maana unaona anaanzia benchi. Yule si sio Mtanzania. Kwa nini aanze kikosi cha kwanza? Kwa nini hajawapindua akachukua namba?
Kuna mbavu mbili zipo pale nyuma.
Maana yake kina Baka kina Jobu wana uwezo mkubwa kuliko yule Asinki. Ndio maana bado Baka na Jobu walikuwa wanacheza pamoja wakati Jobu ni mzima wa afya. Tafsiri yake Asinki ametumika kama spare tire. Lakini kama unasema ndo unaenda kweli, mzee, kwenye michuano ya kimataifa lazima hizi timu zetu zote mbili Simba na Yanga zibadilike, kwa sababu aina ya wachezaji unaosajili wanaonyesha uelekeo wako utaishia wapi. Leo hii mimi natamani timu zetu za Kitanzania hususan Simba na Yanga ambazo ndio zinashiriki sana Champions League, bora usajili wachezaji hawa watano tu
Watano.
Kwa maana
wa maana kwa hela nyingi kuliko kusajili lundo la wachezaji kwa hela nyingi na bado timu haifanyi vizuri. Yaani leo hii unaweza ukatumia bilioni 2 ukasajili wachezaji wa milioni 400 400 wengi, lakini kumbe ulikuwa na uwezo wa kusajili wachezaji wa milioni 500 au milioni 450, watano tu. Sio lazima ujaze idadi ya wachezaji wote wale wa kigeni inayotakiwa. Unaweza ukawa pungufu, una wachezaji pungufu wa kigeni lakini wa maana.
Ndio.
Yaani wakiingia kwenye kikosi wanaonekana kweli wanauathiri mchezo, kuliko unakuwa na rundo la wachezaji wa kigeni alafu wanakaa benchi wanashika bibs wanapiga makofi. Mchezaji wa kigeni ukija unatakiwa uingie kwenye timu, yaani wewe ili watu waone thamani yako, lakini ukishindwa kuyakamilisha hayo thamani yako inapotea taratibu, na ndiko ambako amefanikiwa Duke Abuya. Hiyo wakati anakuja Yanga alionyesha kiwango bora sana, jambo lilowavutia mabosi wa Yanga kumweka kwenye klabu yao Duke Abuya, kwa sababu wamemuona ni mchezaji wa kigeni lakini ana athari kwenye mechi, yani anaathiri mchezo positively kwa Yanga, negatively kwa wapinzani wa Yanga. Kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia ni heri hizi timu zetu za Kariakoo zisajili kwa pesa nyingi wachezaji watano kuliko kusajili wachezaji wa bei che wengi alafu wanakuja wanakaa benchi wanachoma maandazi vitumbua.
hivyo najua kwa nini timu zetu huwa zi progress kutoka robo kwenda zile stage zinazofuata.
Mlete
Unajua kwa nini ni rahisi wao kushinda shinda hapa kwenye makundi? Ni kwa sababu sio aggregate base. Yaani matokeo yake ni point base. Wewe ukiwa nyumbani tuna uwezo wa kufanya chochote, ukapata goli lako moja, ukadefend vizuri, ukashinda na mechi inayofuata moja na ile inayofuata moja.
Kalinda.
Unakuwa na ngapi?
Una 9 zako, unatafuta sare moja, maisha yanaisha.
9. Hata uhitaji kutafuta hata hiyo sare. Yanga sikashawahi kuprogress akiwa na alama 8. Si miaka yote anachukuaga alama 8. Si ndio? Sasa ana progress pale. Kwa msimu huu kwa mfano amekosa alama 1 tu. Angeweza kuprogress kama angepata alama 9. Sijui unanifahamu. Kwa lugha rahisi ni kwamba huku unaweza ukawa umeenda ugenini umefungwa 4 au umefungwa 3, umefungwa 2. It's okay. Wewe kwa ukishinda moja, kinachoangaliwa ni kwanza alama. Ufikishe alama ngapi? Sasa kwenye kila kundi lazima kuna mchovu ambaye watu wanajipigia na kujitolea sare hata kwake.
na kuna kwenye kila kundi kuna mbabe mmoja,
Ambaye anawazaba wote.
Ambaye yeye anashinda kokote. Sijui unanifahamu. Sasa
Na ndo huyo anayekutana naye kwenye hatua hizo sasa.
sijui unanifahamu. Ukichomoka tu pale Unakutana na yule ambaye kwenye kundi fulani alikuwa anajigongea kila mtu aliyopo mbele yake. Kwa tafsiri rahisi, ili uvuke pale lazima ushinde kwa tofauti ya aggregate, kwa tofauti ya mabao. So utofauti unapokuja ni kwamba quality yako huku kwenye makundi huku inaweza siwe gumzo, kwa sababu alama si zinasoma, una alama 9, una alama 10, lakini kuvuka pale makundi kwenda kuvuka kwenda robo pale, robo uende kule mbele kwenye nusu, lazima umtoe huyu kwa aggregate. Unamtoaje kwa aggregate ikiwa wewe nyumbani unashinda 1, kule unafungwa 2 au unafungwa 3? Sio, unanifahamu?
Ndio.
Ndio maana kila siku story itakuwa ni ile ile. Ilibaki hivi ilibaki hivi, tumekufa kiume, ilibaki hivi, kwa sababu quality yetu inaturuhusu walau kupata ushindi.
kidogo tu, Ndio.
Lakini kupata matokeo ya msingi, yani kwamba, na hapa tutatumia mfano. Kuna juzi kati hapa niliandika kwamba Ufaransa ndio timu hatari ila Spain ndio timu inayocheza kibingwa. Nitumie huo mfano. Yaani sisi tuna timu ya kupata matokeo. Tuna timu za kupata matokeo yale ya msingi tu kwamba inahitajika kushinda nyumbani tunaweza tukashinda. Lakini matokeo ya jumla yanayokufanya uqualify kwenda kwenye stage inayofuata, Hapo ndo inakuwa changamoto.
hapo ndo mziki.
Ndio maana miaka yote sisi kesi yetu sio kuvuka group stage. The case is kutoka pale kwenye kota
robo kwenda nusu huko.
Kwenda nusu.
Ndo mziki.
Kwa sababu pale kwa tafsiri rahisi mnakuwa mmebaki 8, si ndio? 8 kuna Pyramids, Ahli, Mamelodi, Esperance, Wydad pia labda tumweke hapo. Labda utamuongeza Orlando Pirates na wewe Simba ama Yanga. Bado kuna wale wa Algeria. Sijui unanifahamu? Wao wanatafuta nini kwenye huo mchezo? Anakuja huko ana defend tu, anatafuta sare. Na anaitaka sare anaipata. Angalia Yanga alivyocheza na wale akina Ayubu Gezala, MC Alger. Yaani alikuwa anaonesha kwamba muda wote atapata goli. Dakika ya kwanza tu. Anakuonesha kabisa muda wote Yanga atapata goli. Mpaka dakika ya 90. Muda wote Yanga atapata goli. Mwamuzi anapuliza filimbi. He, imekuwaje Yanga hajapata goli? Sijui unanifahamu.
Ngoma imeisha.
Wakaja Yanga wakacheza na nani? Na Al Ahly hapo. Wametangulia bao, halijadumu muda mrefu kwa sababu Ahly alikuwa anatafuta sare na akaipata. Kwa hiyo kwenye mazingira mengi ambayo tunaona quality yetu inaturuhusu walau kushinda baadhi ya michezo. Lakini ile knockout stage tunapohitaji kutoka pale kwenda mbele, bado quality yetu imekuwa ikitusaliti hapo.
Sawa, hakikisha umeshiriki Cheza Pesa kwa sababu saa 1 na dakika 58 ndio muda ambao utakwenda kutoa 100,000 kwa washindi 20 kama ilivyo kawaida. Hakikisha umeenda sehemu ya kufanya miamala, umetuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Kiasi ni buku. Thibitisha ushiriki wako na baada ya hapo utakwenda kujipatia pesa kutoka kwa Mshua. Kumbuka pesa inatoka saa 1 dakika 58.
Huku zinapigwa chenga uwanjani, lakini kwa Mshua tunapiga tobo la kichampion na kutusua, tobo la kubadilisha maisha kutoka kwenye ukata kwenda kwenye safari ya.